Nataka niongezee kidogo kwa sababu amezua swali zuri. Simba huu ni mwaka wa tatu kwenye Champions League.
Ndio.
Wameuza mchezaji yoyote? They haven't sold any player. Sasa
Hapo unasema?
Simba huu ni mwaka wa tatu anacheza Champions League ya Afrika, si ndio?
Ndio.
Na hii ni karibuni mwaka wa pili wa tatu wanaingia kwenye stage hii. Sasa stage kama hii, acha mambo ya competition itself, lazima uwe na pathway ya kuuza wachezaji wadogo nje ya Tanzania ili ugenerate more income kwa club, ili club ikiwa na more income then unapata nguvu nyingine kubwa ya kushindana katika haya mashindano haya. Sasa huu mwaka wa tatu hatujauza mchezaji hata mmoja, hatuna structure ya kubring youth kwenye Simba Sports Club, unaona. Kwa hiyo tunakwenda, tunafika time tuna block, tunashindwa, tunaanza tena. Kwa hiyo nitawashauri kwenye hilo kuangalia kwamba you have to mix experience in youth ili inapotokea opportunity kama hii tuwa showcase vijana wetu wadogo ambao wengine wana uwezo. Kulikuwa na kijana amempeleka polisi, somebody Juma.
Juma ya.
He was a very good na amecheza kwenye Champions League ya wakati amekuja nani yule kidevu mnamuita nani?
Msimu ule Uchebe.
Uchebe si mnamuita. Unaona? Na alicheza mechi mbili vizuri tu.
Sio jina rasmi. Yeah, nakumbuka.
Sasa mchezaji kama yule angetakiwa atengenezwe, sasa hivi ndio product ya kuuza. Unaona, Simba they can get billions of money kwa mchezaji mmoja, na ile hata ingempunguzia kidogo more makali ya kutoa kila siku hela. Unaona bwana, kwa sababu hivi vilabu lazima viwe na source of income, kugenerate big source of income. Sasa unakuja kwenye competition kama hizi, mimi ngoja niseme ukweli tu, sisi bado uwezo wetu mdogo, Watanzania bado uwezo wetu mdogo.
Wa Tanzania.
Hizi goli tuliofungwa juzi nne zote ni karibuni set plays na crosses. Angalia mechi na Villa wale tuliocheza mwaka jana, tuliocheza kule kwao, tumefungwa magoli design hiyo hiyo set plays, unaona. Tumekuja tena. Kwa hiyo wenzetu wanatuangalia, ndio maana Gavin Hunt, mimi Gavin Hunt kanifundisha kidogo tu South Africa, alinikataa kama mchezaji, unaona.
Mwaka gani?
Hiyo nadhani ilikuwa 1996, alikuwa na timu inaitwa Seven Stars.
Ndio.
Unaona, mimi nilikuwa ndio mimi nilikuwa hapo sasa natafuta timu pale na baadaye nikaenda Hellenic, lakini Seven Stars ndio ilikuwa timu ambayo ina hela kubwa Cape Town kushinda timu nyingine kwa wakati huo, unaona.
Ulienda trial wakati huo.
Sasa Gavin Hunt kwa nini anacheka kwenye zile clips?
Yeah.
Kwa sababu alikuwa anajua kwamba hawa watu hawezi kubadilika kwa haya makosa anayoyafanya, na alishawaambia wachezaji wao kwamba tukifanya 1 2 3 hawa hawezi kubadilika, na ndio maana unakuta mwalimu anafurahi anasema, "Si niliwaambia, si niliwaambia."
Walikuwa wanacheka sana kama
Alikuwa anacheka kwa sababu vile vitu vyote alivyoplan kwenye mazoezi vimetokea kwenye mechi, na haya anayosema sasa hivi yatatokea tena Jumamosi, kwa sababu wachezaji wetu hawako competitive enough kufight kwenye mipira ya juu. Unaona, wanadhani mpira kucheza chini tu. No, football ukishafika kwenye level hii ya knockout is about tactical. Ukiangalia possession, Simba sio possess more than, lakini it's not about possession, it's about winning the match.
na Kaizer.
Kwa lazima tuwafundishe wachezaji wetu how to win a match, not kucheza mpira wa kufurahisha watu. No, there's a time you have to go direct, there's a time you have to fight kwenye mipira ya juu kama ile. Sasa tusipofanya tena, Jumamosi tutaona set plays zingine mbili zinaingia, alafu tunakuja tena tunajipanga. Haiwezekani, we have to change. Unaona, kwa sababu set plays, mimi nimefundisha national team hapa, unakaa na set plays, unamfundisha mtu anakwambia sisi vilabu vyetu hatufundishi hivyo. Nikamwambia no, no, this is the national team level. Lazima tujipange hapa organization. Na kosa kubwa ambalo Simba wanafanya sasa hivi, huwezi ukafanya man to man marking kwenye kona. Unajua kwa sababu gani? Mtu akikutoa akikupeleka nusu ya uwanja utamfuata.
Umfuate.
Sasa wanatengeneza gap ya kucheza. Sasa hivi tunafanya zonal, half zonal, half man to man. Angalia Kaizer Chiefs wanavyofanya, angalia timu zingine zinavyofanya. Ukisema man to man marking, mtu anakutoa kwenye area ile anakupeleka huku, alafu inapigwa cross vizuri, unatakiwa tu delivery ikiwa nzuri tu, mtu anakuja pale mba, ndio aliwafunga goli la kwanza. Kwa hiyo lazima wajifunze, na hivyo vitu vyote viko kwenye YouTube ya Ammy Ninje. Vyote hivyo wakati wa corona nimefanya education ya kuwasaidia Watanzania kwa Kiswahili.
Nimeona.
Viko pale, waende wakachungulie nini maana ya zonal marking, nini maana ya man to man marking, nini maana ya half zonal half man to man marking.
Ndio.
Tujifunze.
Kwa hiyo unaona ile pressing itokea Jumamosi kwa Haji alivyokuwa akiongea, maana jamaa aliomba aliomba hiyo.
Walifanya pressing kabisa kabisa. Simba walifanya pressing kwenye mpira wa kwanza tu kwa Kaizer Chiefs. Sasa pressing haifanywi na mtu mmoja. Pressing unafanya kwenye unit. Unit ya group ya watu watatu wanne ili watu wasitoke. Sasa ukienda wewe peke yako afu watu wengine hakuna, there's no meaning of pressing. Matokeo yako unafanya overload kwa timu pinzani. Na ukiangalia ile mechi vizuri, walikuwa wanafanya sana overload kwa Kapombe. Wakienda wakipiga mpira long passes kule wanakuwa Kapombe na watu wawili au watatu. Ile ni strategy kwamba Kapombe asipande.
Kwamba huku ndo kwenye matatizo, asipande tumwanze kumshambulia yeye. Unaona bwana. Sasa ndio maana kwamba mpira lazima ujifunze, uone kwamba bwana hao wenzetu wanavyofanya wanafanya hizi strategic win match. Unaona? Sasa hakuna watu wanaopenda shibobo. Unajua shibobo mpira wa South Africa?
Shibobo.
Ile mtu anapiga hivi pasi anafanya hivi, lakini Kaizer Chiefs wamefanya ile dakika 5 za mwisho. Lakini ule ndio mpira wa South Africa, lakini ile mechi ya Simba very tactical. Dakika 5 za mwisho ndio wameanza kutoa vipasi vyao vya South Africa za kufanya hivi na hivi. Kwa sababu wanaona now this is money now. Tunakwenda kwenye next stage. Kwa hiyo sisi lazima tujifunze kwanza kucheza mipira ya set plays, corner na set pieces. Na hiyo sio kazi ya mwalimu, watoto nao wajitoe. Watoto wawe na uchungu wa kufight kwenye mipira juu. Huwezi kubali kila siku.
Bashazoea timu.
No, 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 no. Huwezi kukubali kwa sababu ile level unatengeneza historia. Unatengeneza historia ya career yako. Wewe umeniambia umecheza Nyamagana miaka ile, ile historia bado ipo. Sasa na hawa vijana wetu watengeneze historia. Mufulira Wanderers walipigwa kwao goli 5. Simba wanaweza kama watoto wao wakiamua kusema jamani, let's make an history. Unaona, na hii chapter itakuwa chapter ya pili kwa Simba. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wakijipanga vizuri, they've got a good coaches. Simba wana bahati ya kupata walimu wazuri. Unaona, wana bahati nzuri ya kupata walimu wazuri. Kwa hiyo sasa hivi wakae very strategic na wasimuingilie mwalimu, waache watoto wa relax, wajitayarishe vizuri kwa ajili ya mechi yao.
Sawa.